Ushawishi wa wanaomiliki ardhi ya Karen umeanza kuathiri shughuli za bunge, ambapo leo baadhi ya wanachama wa kamati ya ardhi bungeni wamelalama kupokea vitisho. Ajabu ni kwamba wabunge hao wanadai vitisho vinatolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Alex Muiru. Kutokana na hali hiyo, wanakamati hao wameamua kumwondoa uongozini. Ali Manzu anaarifu.
Baada ya kufanya kikao cha takriban saa moja, kamati hiyo iliitisha mkutano na wanahabari na kulalamikia hatua ya kupokea ujumbe mfupi wa simu unaowatishia kutoka kwa mwenyekiti wa kamati Alex Muiru. Kulingana na wanachama hao, Muiru amekuwa akilemaza juhudi za kamati hasa kuhusiana na ile ardhi ya Karen.
Well, a number of members this morning have received some calls and some text messages saying that this meeting will not happen and that the committee will not convene until I say. So that is, that was communication that was coming from the chair.
Wanachama hao walidai kuwa tangu kamati ya ardhi ifanye ziara yake katika kipande hicho wiki chache zilizopita, mwenyekiti wao hajahudhuria vyema vikao vya kujadili suala hilo tata.
We as a committee are losing confidence in the manner that the chair of this committee is handling affairs of this committee in terms of communication, in terms of threat messages and things like those.
Kikao cha leo kilipitisha azimio lao la kura ya kutokuwa na imani na mwenyekiti huyo, ambapo idadi kuu ya wanachama waliipitisha bila kusita.
24 members out of 29 have actually signed a vote of no confidence against the chairman. That should be a very strong statement.
Na kwa mara ya pili, waziri wa ardhi Charity Ngilu alikosa kufika mbele ya kamati hii kujibu maswali kuhusiana na utata unaozingira ardhi ya Karen. Hata hivyo, iliarifiwa kuwa waziri Ngilu alishinda katika ikulu ya Nairobi kwenye mkutano wa baraza la mawaziri ambao hufanyika kila siku ya Alhamisi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.